Ebana, ebana, ebana. Do, kwanza mambo vipi? Hope uko poa. Mimi naitwa Mido Brain. Sasa moja kati ya story ambayo mimi nimeacha mdomo wazi, unakumbuka lile vuguvugu la PDiddy eh? Sasa wakati yuko gerezani bwana PDiddy, bwana tulitegemea kule atapitia kipindi kigumu sana cha maisha, atateseka, watu watamthreat na vitu kama hivyo, lakini kule PDiddy ni mwana wa mfalme, ama unaweza kusema ni mfalme kabisa, kwa sababu PDiddy bwana kule gerezani anagombaniwa kinoma. Sasa hii hapa ni moja kati ya interview ambayo imeenda viral kinoma noma, inaosikika moja kati ya roommate wake, yani mtu ambaye alikuwa anakaa naye selo moja, au jamaa bwana anasema kwamba PDiddy anagombaniwa kinoma, yani kitanda chake kwanza ambacho analalia watu wanamtandikia na vitu kama hivyo. So PDiddy amehamishwa na sasa hivi akae gerezani, yani akae upande wa wafungwa basi, yani akae upande wa wafungwa bali anakaa upande wa gereza sehemu nyingine kabisa, mashariki mwa gereza ambalo PDiddy yupo, au sio bwana? So anaishi kindewa kinoma yani, umeona eh? Na watu ambao wamekuwa wanataka service ama huduma wapo kibao humo ndani. No, mimi naitwa Mido Brain bwana. See you next time. Bye bye. Easynet.
With Lisa Evers, she talks with an ex-inmate that stayed with Diddy.
He's not in no cell. He's in a room where there's like 20-something dudes, and he's on the east side of the building.
And then did you have any interaction with him at all while you were inside?
Yeah, we talk. You know, he's cool, play ball, he worked out. He's not good.
He also goes on to say that they're getting jealous. If one dude is making his bed, they start talking bad about him, or if they're doing something special for Diddy, that they get mad and jealous that he's giving them attention and not them.
They was being around him. It was like dudes would be jealous of another dude because he was closer to another dude. Like if there was a dude that was making his bed for him or doing something special for him, they would hate on the dude like that.